Bado kinaundwa na wachezaji vijana zaidi, hivyo wanahitaji muda.
Of course ilikuwa mechi tough, tough games kidogo, sio? Tumeanza slow, lakini tulikuwa tuna progress kila baada ya muda. Tumecheza first half hatukucheza vizuri. Second half tumerudi baada ya kufanya kusawazisha kile ambacho kimetokea first half. Tume create chance, second half ilikuwa better, especially 20 minute end of the game. Tumejaribu create nafasi, hatukuweza kuzitumia. Yeah, that is football. Tunacheza na Ethiopia, nimesema is strong team, is very good side. Walikuwa wanarudi kwenye position na especially katika eneo la ulinzi, sio? All the time ilikuwa 9 9 8 players hawaondoki, sio? Sasa kucheza na timu ambayo inacheza katika block is no easy, eh? It's no easy. Tumejaribu kucheza kwa combination katikati, imeshindikana. Tumepita kwa flanks kidogo, kulikuwa kuna unafuu kiasi fulani, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri tuna kila mchezaji wetu mmoja amefanya kazi, Faisal na wengine wote, kila kati ya times zilikuwa zinaenda, unaona tunajaribu kutengeneza nafasi. Kwa hivyo mimi nafikiri tunarudi tena kwenye uwanja wa mazoezi, tutajaribu kurekebisha kile ambacho kilikuwa kinaonekana. Lakini guys, hii timu inafanya transition. Most of the players young players, kwa hivyo wanataka muda, sio? Zama karibu wachezaji wote ni transition. Hii ni transition kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hivyo tunahitaji kuwapa moyo wachezaji, kuhakikisha kwamba wana performance, na mimi naamini muda sio mrefu timu yetu inaweza ikawa better.
Bwana, yes, huyo ni kocha Hemedi Morocco akizungumza kuhusiana na tathmini ya mchezo jinsi ambavyo ulikuwa na kile ambacho amekiona kutoka kwa upande wa upinzani na kwa nini timu ilicheza au ilikutana na ugumu wa kutopata matokeo ya ushindi, lakini pia kundi la wachezaji alionao pia ameweza kulizungumzia. Omari, ukiwa kama Mtanzania mshabiki, alichozungumza mwalimu kina make sense na tunapaswa kumuelewa kwa timu alionayo na kile ambacho tumekiona jana.
Mimi binafsi naona ananiongopea.
Kwa nini?
Nimemsikiliza hapo amesema ilikuwa ni tough game alafu wana block. Sasa wewe ukishaona kwamba timu ina block, wewe kama mwalimu inabidi ufanye nini? Inabidi uambie wachezaji wako wafungue, wapige pasi fupi, waingie kwenye box ya nani wapate shoot on target. Wewe anasema kwamba ana block, sisi timu tumeiangalia. Mimi uzuri wake nilikuwa uwanjani jana. Timu nimeangalia, hamna, ni timu ya kawaida sana. Yaani timu ilikuwa inatumia sana namba 8 na namba 6 ndio zilikuwa kidogo zilikuwa zinasumbua pale katikati. Timu ilikuwa inaacha mashimo mengi tu ya kutosha ambayo sisi tungeyatumia yale mashimo tungepata nafasi nyingi za magoli. Actually mimi naona kocha kwanza inabidi atuombe msamaha.
Kwa nini?
Inabidi atuombe msamaha kwa sababu katupotezea muda wetu na ameweka watu wa magoli nje. Yaani kaenda kafanya, yaani kaifanya ile mechi ya trophy kama trial. Uje ndo mama mechi zote tunasemaga kuna trial na kuna mechi za kimashindano. Yeye jana amefanya ile mechi kama trial wakati ni mechi ya kutafuta pointi na kwenda kukaa kwenye nafasi nzuri.
Lakini Hemed Morocco huyu ndio ambaye tulimsifia mechi na Zambia. Ni huyu huyu ndio tulimfunga Zambia kwake.
Tulimfunga Zambia, tulikuwa na watu.
Tukiwa na huyu Hemed Morocco.
Ndio, tulimfunga Zambia tulikuwa na watu gani? Si yeye ndo ambaye alileta kile kikosi cha kwanza na yeye ndo kaleta kikosi hichi cha pili. Sasa anavyotuambia kwamba mechi ilikuwa tafu, kwa mechi gani ilikuwa tafu? Yaani yeye mwenyewe
Labda kwa kundi la wachezaji aliokuwa nao, ndio maana mwisho amesisitiza kwamba nipo na kundi la wachezaji vijana ambao wanahitaji kuendelea kupewa moyo.
ndo hapo nakwambia muongo. Mchezaji gani pale kijana kwenye timu ya taifa? Wewe fikiri
Wapo kina Mzizi, wakina Kibabage, kina Edwin Balua, si ndio?
wachache. Sasa Barua kijana, Barua kijana, Nova kijana, Himid Mao kijana.
Kina Nova. Eh? Unapozungumza national team kwa Balua ni jambo jipya.
Kwa Barua, lakini sasa angalia watu wake ambao yeye huwa mara nyingi anawarudia kuwaita.
Eh? No, kina
Mimi binafsi.
sababu kwenye hii team tulikubaliana kwamba seniors, yani wale kiumri, si ndio?
Yeah.
Tutaenda kwa Himidi, tutaenda kwa Zimbwe.
Himidi Zimbwe.